Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha katika kipindi hichi ambao tutakwenda kuangalia tiba ya matatizo ya macho aina zote. Macho yanawasha, macho yanauma, huoni mbali, huoni karibu na mengine mengi isipokuwa matatizo kama mtoto wa jicho au kijinyama cheupe katika jicho. Mtu wa aina hiyo hatoweza kupona kwa dawa hii. Lakini matatizo mengine yaliyobaki, mtazamaji wangu, unaweza ukatumia dawa hii na yakakusaidia. Sasa mtazamaji wangu, katika kuiandaa dawa yetu, dawa yetu itahitaji mchanganyiko wa dawa takribani 5 kwa wakati mmoja. Na dawa hizo, dawa ya kwanza tutahitaji tupate majani ya chai. Majani ya chai ni haya ambayo tunaotumia kupikia chai nyumbani, tunanunua katika maduka ya vyakula. Lakini pia tutahitaji tupate mmea ambao unaitwa kivumbasi, huo unauona hapo, hicho ndio kivumbasi. Lakini pia vile vile tunatakiwa tupate mmea dawa inayoitwa mkatakesi, na huu mkatakesi unaweza ukapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukiachana na mkatakesi, kuna dawa nyingine ya nne ambayo inaitwa unga wa majani ya mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi, utatafuta majani ya mti wa mbaazi, utayaanika katika jua, yatakauka, utayasaga na utapata unga. Kwa hiyo unga wa mti huu wa majani ya mbaazi ndiyo na yenyewe pia itakuwa ni miongoni mwa dawa ambayo itakayotumika. Lakini pia vile vile dawa ya mwisho inaitwa halmiti. Dawa hii inaitwa halmiti. Sasa utatakiwa kuchemsha dawa hizi alafu ujifukize, upige nyungu. Sasa utachemshaje? Utachanganyaje? Unisikilize vizuri kwa makini. Hapo utachukua dawa zote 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 isipokuwa halmiti yenyewe hutoichanganya. Halmiti hutochanganya. Utachemsha hizo, utachukua hizo dawa utazichanganya pamoja, utaweka katika sufuria, utaweka maji, utalifunika sufuria lako vizuri, utachemsha mpaka pale dawa ichemke vya kutosha, utatoa. Baada hapo ya kutoa, utaweka kwa ajili ya kujifukiza, utajifunika shuka yako vizuri kwa ajili ya kupiga nyungu. Baada hapo ndio utafunua sasa sufuria lako ili uweze mvuke ule uweze kukuingia katika mwili wako na katika macho yako. Ukishafungua vile ndio utachukua halmiti, utachanganya katika dawa yako ile. Sasa ukishaweka hiyo halmiti utasikia ukali na macho yako utatakiwa yawe wazi, uyaache umeyafumbua, usifumbe. Kwa hiyo ile dawa iweze kuingia katika macho. Kwa hiyo utafanya hivi mtazamaji wangu mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Kwa yule mtu ambaye matatizo yake ya macho ni kuwasha ama kuuma, ni siku 2 tu, hiyo hali itakuwa imetoweka. Kwa yule ambaye haoni mbali au yule ambaye anaona haoni mbali anaona karibu, na kuna yule mwingine haoni karibu anaona mbali, na mtu wa aina hii vile vile anatakiwa kutumia siku 7 na hiyo hali itaweza kukaa vizuri. Kwa yule mtu ambaye anaona ukungu vile vile, na yeye vile vile anaweza akatakiwa atatumia dawa hii kwa muda wa siku 7 na hiyo hali itaweza kutoweka na ataweza kuwa amepona matatizo ya macho. Matatizo mengine kama maradhi ya macho kama trakoma na macho kutoa tongotongo sana, vile vile mtu wa aina hiyo mtazamaji wangu naye vile vile ataweza kupona, na maradhi mengine mengi isipokuwa yale ambayo niliyoyasema kwamba hayo hayatoweza kupona kwa kutumia dawa hii, kama tatizo la mtoto wa jicho na tatizo la kijinyama cheupe katika jicho, watu hao hawatoweza kupona. Mtazamaji, dawa hii haunywi, dawa hii hainywewi isipokuwa inafukizwa. Ila ukiitaka pia kusafisha katika macho, yani Kunawa usoni kwa ajili ya kuweza kusaidia macho, basi utachukua dawa kidogo kabla hujaichanganya halmiti. Wakati unajifukiza, unachukua hata kikombe kimoja unakiweka pembeni, hicho utakuwa unatumia kwa ajili ya kunawa. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kufanya hivyo, lakini kama utakuwa hauhitaji, basi utakuwa unajifukiza tu peke yake. Na hivyo ndivyo maelekezo dawa hiyo inavyotakiwa kufanyika. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye huja subscribe, basi hakikisha una subscribe.